Aliyekuwa mkuu wa mkoa chini ya utawala wa Rais Moi Davis Nathan Chelogoi atasalia rumande kwa siku 4 zijazo, huku mahakama ikipanga kutoa uamuzi kuhusu ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana siku ya Jumatatu. Hakimu wa mahakama hiyo Dolphin Alego alikuwa ametoa hati ya tatu ya kukamatwa kwa Chelogoi mapema leo hii baada yake kukosa kufika katika mahakama ilivyotarajiwa. Chelogoi hata hivyo alifika mahakamani baadaye ambapo alikanusha mashtaka yote 6 dhidi yake.
Davis Nathan Chelogoi alifika mahakamani baada ya siku 90 tangu kesi hiyo ilipowasilishwa kotini tarehe 22 Disemba mwaka jana. Katika siku hizo 90 kulikuwa na mvutano uliodumu kuanzia utoaji wa hati tatu za kukamatwa kwake, kufutiliwa mbali kwa hati moja na mahakama ya juu, madai ya ugonjwa na kulazwa hospitalini na majaribio 6 ya kumtaka awasilishwe mbele ya mahakama, kando na jaribio la mahakama kumfuata hospitalini, yote yakiambulia patupu.
Dealing desk.
Lakini Alhamisi asubuhi, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani enzi ya Rais Moi alishtakiwa rasmi, lakini haikuwa bila ya tukio lingine la kushangaza: kutolewa kwa hati ya tatu ya kukamatwa kwake katika kikao cha awali. Chelogoi alijitokeza muda mfupi baada ya uamuzi huu akiandamana na mawakili wake. Anajipata akikinzana na sheria kama mshukiwa wa mzozo wa ardhi wa muda mrefu unaohusisha sehemu ya ardhi ya hekari 7.3 huko Loresho, kando ya barabara ya Lower Kabete. Anadai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo kama anavyodai mfanyabiashara Ashok Rupshi Shah na mwenzake Amritlal Hitenkumar Raja. Chelogoi amekanusha mashtaka yote 6 ikiwemo njama za kupora, kunyakua kwa nguvu, makosa mawili ya kugushi, barua ya mgao na saini na alama ya muhuri, kutoa stakabadhi za uongo na kupata usajili wa ardhi kwa njia za uongo. Hakimu Dolphin Alego atatoa uamuzi wake kuhusu ombi la kuachiliwa kwa dhamana siku ya Jumatatu tarehe 25 mwaka huu. Ibrahim Karanja, NTV.